Okay, wazee wazee, mbele yenu ni Dogo Shuku, Young Master, kipaji toka Mbagala, kipaji cha mzee Mangwezi hiki. Huyu bwana ni njaa mwili mzima, yani mwili mzima, katoka kumaliza mechi yake hapa ndani ya Manyanya. Manyanya ndo draft lenyewe wanasema, maana mafundi wote wanapatikana Manyanya, na katoka kumwangusha kipaji kutoka Manyanya ambaye anashinda hapa Manyanya, anakagua vibao vibaya mno na anakuja kwa kasi Master Mayai. Master Mayai bwana kaenda kwa chuma 3-1 katika ngoma 24. Dogo Shuku, unazungumzaje mechi yako ya leo na unazungumzaje kuhusu mdhamini Paul Miki? Yeah.
Mimi kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama. Cha pili napenda kumshukuru Bwana Mispo na nikiwashukuru wadhamini wote kwenye mchezo wetu wa draft. Cha tatu mechi ilikuwa nyepesi. Ilikuwa yaani niseme ni ngumu afu ni nyepesi. Kwa sababu mzee wangu Bwana Profesa Saidi Asmani Mangwezi alinipa vigoma viwili vitatu na ngoma hizo hizo ambazo zimetoa majibu.
Yeah.
Kwa kweli namshukuru sana mzee wangu Bwana Profesa, namshukuru sana zaidi, mimi sina cha kumlipa. Kwa hiyo yangu ni hayo.
Okay, Young Master ni mmoja wa wachezaji ambao wanakuja, yaani sio wanakuja, wapo kwenye spidi ya hatari sana. Na ni mmoja mchezaji ambao mnaogopeka katika matege, haswa nyinyi mnatoka Mbagala, nyinyi huko kwenye ukoo wa mzee Mangwezi ikiwemo Isamamba, na wewe pia mmekuwa mfai kabisa katika matege. Huko kuna siri gani? Maana imefikia kipindi hata baadhi ya watu wanasema bwana watoto wa Mbagala bwana washenzi sana kwenye matege. Kuna nini huko Mbagala?
Yaani kiufupi, kabla ya yote, yaani mimi kwenye tege sina spare. Yaani kwenye tege sina spare.
Wazee wazee.
Yaani kwa mimi mwenyewe ninavyoamini kwenye michezo ya kuanzishiana sina spare. Kutokana na aina ya mazoezi jinsi ninavyofanya. Kwa hiyo mimi naamini kwenye michezo ya kuanzishiana nacheza na mchezaji yoyote na napata matokeo.
Okay. Vile vile Young Master, kuna hoja zimezukazuka kuhusu draft kipaji. Unaona, na kuna watu wanaamini kabisa wewe ndo draft kipaji kweli, kwa sababu ndani ya umri mdogo kabisa ushamaliza vyumba vyote ambavyo unakuta watu walicheza miaka mingi sana.
Mimi ni talent. Yaani mimi tuseme ni mtu ambaye mwenye kipaji kikubwa sana. Kwa sababu nikitaka hata kuangalia mimi kwenye draft hadi sasa hivi na karibuni kama mwaka nadhani. Yaani na kama mwaka. Lakini nimewazidi wachezaji wengi sana kwenye mchezo wa draft. Nimewazidi wachezaji wengi mno. Yaani hata ukitaka kuja kuangalia mimi mechi zangu ngumu zinahesabika. Ni mechi ngumu, yaani sio kama nikienda hata nifungwa zinahesabika, lakini ukija kuangalia hata wachezaji wa kina aina Noeli na Maroe, mimi kwangu ni mswaki. Ukija ukaangalia wachezaji wengine wengine sio lazima niwataje, yaani kwangu mimi ni mswaki.
Okay, wazee wazee, mnasikia maneno hayo? Huyo ndo Dogo Shuku Young Master. Dogo Shuku ni mmoja ya mchezaji ambaye umekuwa na mashabiki wengi, yani unachota mikoa na mikoa, ni kutokana na performance unayoifanya. Basi kwa wakati huu neno moja kwa ajili ya mashabiki zako wa mikoani na Dar es Salaam na Tanzania nzima.
Mimi kwa kweli nawashukuru sana, nawashukuru sana makamanda wangu. Na zaidi na zaidi nawaomba wawe wananisapoti support hivyo hivyo, yaani wawe wananisapoti support. Wanisapoti sana. Unaona, kwa sababu mchezo sasa hivi ni bado unapoelekea mchezo utakuja kuwa mzuri zaidi, kwa sababu sasa hivi tunacheza sana kiume kutokana na mchezo haujasajiliwa.
Yeah.
Lakini ikitokea tukaja tukapata wadhamini, tukaja mchezo ukasajiliwa kitaifa, maana sasa hivi mchezo ushasajiliwa kitaifa. Yaani tukishamaliza vilabu vyote kama Kinondoni, tukija kuangalia Mbagala, Yombo na mikoani mikoani, mchezo unapoelekea utakuja kuwa mzuri sana, mzuri sana, na mimi nitafanya mazoezi sana, nitafanya mazoezi sana kuwafurahisha mashabiki zangu. Kwa hiyo mashabiki zangu wajiandae na makubwa mbeleni.
Okay, huyo ni Young Master Dogo Shuku. Vile vile mchezo kama unavyosema umeshasajiliwa na unatakiwa uende kitaifa, na tumesikia tetesi kwamba kuna mchezaji au wachezaji watatoka Tanzania watano wa kwenda kuwakilisha taifa, na kwa moto unaowasha inaonekana kabisa zaidi Dogo Shuku utakuwepo. Kwa hiyo mimi ni kushauri tu kwamba muda wote unaweza ukabeba bendera ya taifa kama unavyoona Taifa Stars yeye akina Hassan Mwakinyo wanavyoenda nje. Kwa hiyo upige tizi kwa ajili ya kutetea taifa. Okay, wazee wazee, huyo mbele yenu ni Dogo Shuku Young Master. Asanteni sana.